Wakati mwenyewe akionekana kwanza kuchonga, na hii ni kutokana na gari lake ambalo linaonekana limewaka zaidi kwenye ufungaji wa mabao. Hapo anamzungumzia mshambuliaji kutoka kwenye kikosi cha Young Africans, David Molinga Falcao, ambaye ametoa ahadi kubwa sana kwenda kwa wananchi ama kwenda kwa mashabiki na wapenzi wa Young Africans. Naitaka kufahamisha hapa ni kipi ambacho David Molinga Falcao amekiahidi kwenda kwa mashabiki zake ama kwenda kwa wana Young Africans kwa ujumla. Na hii ni baada ya mshambuliaji huyo Molinga kugeuka kuwa gumzo kwa wadau wa soka na wengine kuweza kuchambua uwezo wake, akimtaja kuwa na sura mbili matata na ndiye anayewabeba ama ndiye ambaye anasababisha mambo fulani kwenda vizuri mitaa ya Twiga na Jangwani. Molinga ambaye amefunga bao pekee lililoipa Yanga ushindi kwenye mchezo uliopita dhidi ya Ruvu Shooting azungumzia, na alikumbushia ile nadhiri aliyoiweka kocha wa zamani na mzungumzia Mwinyi Zahera kwamba kama hatafunga mabao kuanzia 15 alikuwa yuko radhi akatwe mkono ama kuapa shilingi zaidi ya shilingi milioni 1 ambazo ni dola 1000 za Kimarekani. Na yeye Zahera aliahidi hivyo akiwa na imani kubwa kuhusiana na David Molinga Falcao mwenyewe ambaye alikuwa akizungumzia idadi ya mabao ambayo alitabiriwa na Zahera. Anasema kwamba isingekuwa rahisi kocha huyo kuweza kutoa kauli hiyo kama hakujua uwezo wake wa kufunga, na kwamba anataka mashabiki wasubiri waone hadi mwisho wa msimu atafunga mabao mangapi. Naomba baada ya msimu kumalizika niulizwe hili swali, nimemaliza nikiwa na mabao mangapi? Kwani naamini kama nitaendelea kupata nafasi ya kucheza nitazidi kufunga idadi kubwa, kwa vile hiyo ndo kazi yangu. Kuna baadhi ya mechi za ligi kuu mwanzo wa msimu sijazicheza, lakini hata hapa katikati pia sikuwepo, na kuna baadhi ya vitu ambavyo viliweza kutokea, huenda ningekuwa mbali zaidi. Alisikika akizungumza David Molinga na kusema kwa nafasi yake kufunga ni jukumu lake na muhimu kwake ni kuweza kupewa nafasi ya kuweza kuaminiwa, kwani anadai hata alipotua Jangwani kuna waliombeza, na pengine ndio maana Zahera aliwahakikishia kwamba ni mshambuliaji mzuri na mfungaji mabao mahiri kabisa, ama mfungaji mzuri kabisa ambaye anaweza kuisaidia timu. Kwa sasa Molinga ambaye ameshakwisha kufunga mabao 7 yakiwemo matatu iliyofungwa siku za hivi karibuni chini ya kocha mpya mzungumzia Luki Mela aliyemrejesha kikosini baada ya jina lake ambalo iliwekwa kwenye majina ya wale ambao walikuwa wametemwa ama wachezaji ambao walitemwa na kikosi cha Young Africans wakati wa dirisha dogo la usajili ama baada ya dirisha dogo la usajili lilivyokuwa limefunguliwa, kuna baadhi ya nyota ambao waliachwa ama waliweza kutemwa, na jina la David Molinga Falcao lilikuwepo ama alitajwa miongoni mwa wachezaji ambao walikuwa wanatakiwa kuweza kuachana na Yanga, lakini baadaye kocha Luki Mela aliona kwamba hapana, bado Molinga anahitajika kwenye kikosi cha kwanza na akamrejesha na kuweza kumpa nafasi, na tunaona sasa hivi mambo yake ambayo anaendelea kuyafanya ama kile ambacho anakifanya na mabingwa hao wa kihistoria. Mwenyewe anasema kwamba mabao anayoyafunga ni salamu kwa watu waliokuwa wakibeza kiwango chake ndani ya klabu ya Yanga. Molinga anasema kwamba baadhi ya vigogo wa Yanga walitoa mapendekezo kwa benchi la ufundi aachwe kwa madai ya kutokuwa na kiwango bora, na anasema alipitia kipindi kigumu Yanga kabla ya aliyekuwa kocha wa timu hiyo Mwinyi Zahera kuweza kumkingia kifua akitaka asiachwe kwa kuwa ni mchezaji mwenye kiwango bora zaidi kikosini. Kwa hiyo kuna mtu ambaye alikuwa anashinikiza yeye kuweza kuachwa ama kutemwa na kikosi hicho cha mabingwa wa kihistoria. Zahera aliweka ngumu mchezaji huyo asiachwe na alitoa ahadi kuwa asiwafikisha kuanzia mabao 10 mpaka 15 katika mechi za Ligi Kuu Tanzania Bara basi akatwe mkono. Kwa hiyo pengine tutamtafuta Mwinyi Zahera popote pale alipo aje atoe hizo dola 1000 ambazo aliziahidi, na lakini nafikiri hazitatoka kwa sababu Molinga anaonyesha wazi kabisa ambako anaelekea ni pazuri, na hayo mabao ama idadi ambayo ilitajwa na Zahera ana uhakika kuweza kuyafikia. Molinga ambaye ameshakwisha kupachika ama amekwisha kucheka na nyavu mara 7 mpaka sasa hivi kabla ya mchezo wa Mbeya City ambao hakuweza kufunga ama hakucheza kwa kiwango cha juu. Anasema kwamba kiwango chake ni salamu kwa wabaya wake waliokuwa wakimbeza. Mshambuliaji huyo anasema kwamba ataendelea kufunga na malengo ni kufunga si chini ya mabao 15 kama alivyoahidi Zahera aliyemsajili akitokea Lupopo ya DR Congo. Sitaki kuzungumzia sana jambo hili lakini nilionekana siwezi na niliachwa kabla ya kurudishwa. Hiki ninachokifanya ni maajabu kwa wale walioniona sina nafasi Yanga. Ni maneno ya David Molinga Falcao. Kocha Luki amekuwa akimtumia Molinga katika kikosi cha kwanza na amekuwa tegemeo katika safu ya ushambuliaji. Kiwango chake kimeimarika baada ya ujio pia wa Ditram Nchimbi na Bernard Morrison ambao wanaonekana kuweza kucheza kwa chemistry moja ama wanaonekana kuweza kuelewana zaidi wakicheza kwa pamoja. Mshambuliaji wa Simba mzungumzia MK14 Meddie Kagere bado anaongoza kwenye mbio za ufungaji bora akiwa amepachika mabao 12 akifuatiwa na Renan Retians Lusajo wa Namungo aliyeweka wavuni mabao 9, alafu Paul Nonga ambaye ana mabao 8 sawa na Yusuf Mhilu wa Kagera Sugar na Darwesh Saliboko wa Lipuli Football Club ya Iringa. Na David Molinga anafuatia kwenye orodha ama anatajwa pia kwenye idadi ya wachezaji ambao wameshakwisha kucheka na nyavu mpaka sasa hivi mara 7, na anajaribu kuweza kuhakikisha kwamba anafunga mabao 15 ambayo aliahidi ama kile ambacho alikisema Papa Mwinyi Zahera. Wakati Molinga ametua kikosini Young Africans, ni miongoni mwa wachezaji ambao walionekana kubezwa zaidi na kuambiwa kwamba si mchezaji wa kiwango ama si mchezaji ambaye anastahili kuweza kuichezea Young Africans kutokana na namna ambavyo alikuwa akionekana ama kwa jinsi alivyoanza, na wengi wakawa wanasema kwamba miongoni mwa usajili ambao Young Africans wamekosea basi ni kuweza kumsajili ama kuweza kumleta David Molinga Falcao, na pengine nafasi hiyo wangeweza kumpa mchezaji mwingine, basi angeweza kufanya makubwa zaidi kuliko kuweza kumrejesha kuliko kuweza kumpanga David Molinga Falcao ambaye alionekana kuweza kupewa nafasi kwenye kikosi cha kwanza cha kocha Mwinyi Zahera aliyekuwa akikinoa kikosi hicho, na ndiye ambaye alimtambulisha ama ndiye ambaye alimleta kwenye ardhi ya Bongo, na akawaambia wadau wa soka kwamba Molinga ana kitu cha tofauti ambacho atawaonyesha watu na hawatoamini kile ambacho watakuwa wanakiona, na akaweza kutoa hiyo ahadi ya kusema kwamba atahakikisha kwamba mchezaji huyo asipofunga mabao hayo basi yeye aweze kukatwa mkono. Molinga ambaye wakati amejiunga na kikosi cha Young Africans alionekana kuwa mzito na alikuwa anaonekana ni mchezaji ambaye pia ana kilo nyingi. Zahera aliwahi kunukuliwa na kusema kwamba anajitahidi kuweza kumpa program maalum Molinga kwa ajili ya kuweza kupunguza uzito na kumfanya kuwa mwepesi zaidi ili atakapokuwa na mpira basi aweze kufanya jambo. Kwa hiyo Molinga alipambaniwa sana na Mwinyi Zahera kuweza kuhakikisha kwamba kile ambacho alikuwa amekisema ama kile ambacho yeye alikuwa amekiona basi anakuja kuwaonyesha Watanzania ama wana Young Africans kwa ujumla. Na sasa tumeanza kukiona ama nafikiri kinaonekana kile ambacho kiliwahi kuzungumzwa na Mwinyi Zahera kuhusiana na David Molinga Falcao. Takwimu kwa namna ambavyo zinaonyesha kwenye michezo mingi ambayo Molinga ameanza Young Africans walifanikiwa kuweza kupata matokeo ya ushindi na inaonyesha kwenye michezo ambayo Molinga hajaanza, Young Africans imepata matokeo lakini kwa kustruggle sana, yani kwa kupambana zaidi, tofauti na wakati wakiwa na David Molinga Falcao, na akiingia pia wakati mwingine kwa sababu ya namna ambavyo anacheza ama asili yake ya uchezaji uzito kidogo imekuwa ikipelekea timu hiyo kushindwa kuweza kupata matokeo ya mapema zaidi kwenye kikosi hicho cha Jangwani. Kwa hiyo tunaendelea kuweza kumtazama David Molinga ambaye anasema kwamba wabaya wake ambao pia walikuwa wakitamani aweze kuondoka kikosini hapo, hizi ni salamu kwa kupachika mabao haya, ni kama anawatumia salamu hivi wabaya wote ambao waliwahi kumbeza na kuona kwamba yeye si lolote si chochote. Na sasa hivi safu ya ushambuliaji Young Africans inaonekana kuweza kutengeneza nafasi nyingi kwenye michezo kadhaa ambayo wamekwisha kuicheza mpaka sasa hivi na kufanikiwa pia kuweza kuibuka na matokeo ya ushindi. Pacha ya Ditram Nchimbi, Bernard Morrison, David Molinga Falcao imeonekana kuelewana zaidi, na pengine kocha atumie mfumo huo wa kuweza kuwachezesha wachezaji hao watatu, kwa maana ya wawili wakiwa wanatokea pembeni, alafu mchezaji mmoja akiwa anasimama kama top striker, kwa maana ya mchezaji namba 9 ambaye ni David Molinga Falcao. Na kufanya hivi atashuhudia Young Africans ikifunga mabao mengi zaidi ama ikipata ushindi wa mabao mengi zaidi kwenye michezo yake ambayo watakuwa wanaicheza. Kikubwa na la zaidi ni kuweza kuendelea kufuatilia kila ambacho atakuwa akikifanya David Molinga Falcao, na ameonekana kuweza kuaminiwa zaidi na kocha Luc Eymael ambaye amempa nafasi na ndiye aliyetajwa kwamba aliweza kuhakikisha kwamba mchakato wa yeye kuweza kurejea tena kwenye kikosi hicho na kuweza kubaki, tofauti na awali ambapo alitajwa kwamba yeye ni mchezaji ambaye alikuwa anatakiwa kuweza kuachwa ama ni kwenye majina ya wale waliotemwa, jina la Molinga pia lilikuwepo kwenye orodha ya wachezaji hao. Je, Molinga atafikisha mabao 15 kama ambavyo mwenyewe anasema? Unaona kuna uwezekano huo, lakini pia ukiangalia na michezo ambayo imesalia, kwa maana kwamba ndo kwanza kabisa duru ya pili ya ligi kuu ya Vodacom Tanzania bara ndo imeanza. Kwa hiyo bado kuna nafasi au huoni nafasi ya Molinga? Na je, Meddie Kagere huenda tena akatoa kiatu cha dhahabu ama kama mfungaji bora tena kwa msimu huu wa 19-20 au vipi? Mtazamo wako ni muhimu sana, acha maoni yako, lakini nikukumbushe ujiunge kwa kusubscribe.